Yangu nzuri, Saidi Ali Mwandike wa redio wako FM.
Na kupata
Unasemaje bwana? Yanga bingwa.
Yanga bingwa tayari.
Sio msemo wa tajiri yetu bwana, Yanga bingwa.
Okay. Kwa mujibu wa Masa Ubire, msemaji wa timu ya JKT Tanzania, kesho wanakwenda kuitambulisha Inyumis.
Wanaenda kuitambulisha
Inyumis. Yaani msemo wao kwamba Inyumis, wana msemo wao unaitwa Inyumis, kesho utatambulika hapo Mbweni.
Inyumisi. Sasa Inyumisi maana yake nini? Ulimuuliza?
Akasema kesho ndio tutaitambua.
Basi sawa, ngoja ifike kesho tuone hiyo Inyumisi. Tutaiona hiyo kesho.
Sawa. Nyinyi mmejipanga vipi na mechi hiyo? Ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano hapo kunako klabu Young Africans. Ni mechi ya aina gani kwa upande wenu?
Na mechi ngumu, mechi ngumu, ni mechi ya kumalizia msimu, lakini in short tunaweza tukasema kwamba Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Mbona unazungumza kwa bashasha kubwa, yani kana kwamba tayari mechi imeshaisha, wakati mechi bado, na mechi ya soka siku zote hadi dakika 90 ndio ifahamike.
Ni kweli mechi ya soka dakika 90, lakini mechi tuliyobakia nayo ni moja, na pointi ambazo tunazotakiwa tupate ili tuchukue ubingwa ni draw ama kushinda. Kwa hiyo uwezo wa Yanga na JKT ni vitu viwili tofauti, japokuwa mpira chochote kinaweza kutokea. Ndio maana nikakwambia kwa ufupi ni kwamba Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Kwa hiyo kwa kauli hii unaweza kuambia wana Yanga waende uwanjani wakiwa na matokeo yao mfukoni.
Kwani wewe uone kwenye mitandao bwana, wana Yanga washajitayarisha bwana kuja kusherehekea ubingwa kesho. Uone kwenye mabasi, kwenye matawi yao, kwenye nini vijiwe vyao, wote wameshajiorganize kuja kusherehekea ubingwa kesho.
Lakini uwanja wa JKT pale Mbweni si rafiki sana kwa Young Africans.
Tumecheza nao JKT pale, nafikiri tumecheza nao mara mwisho, tumecheza nao kwenye kombe la FA. Unakumbuka matokeo yake?
Mlipata ushindi.
Basi Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Sawa. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Safari hii kwenye mbio za ubingwa, ingawa bado hamjafanikiwa kwa ubingwa, kipi ambacho unakikumbuka zaidi?
Ligi ilikuwa ngumu, ligi ilikuwa ngumu, na mechi ambayo imetuumiza na tusikitisha wanayanga wote ni ile mechi ya Dodoma tuliocheza na Dodoma kule Singida. Lakini pasipo hivyo ni kwamba saizi ilikuwa ni kwamba hata wenye ligi yao ni kwamba kesho walikuwa wanaleta kombe Mbweni kwa ajili ya kuwakabidhi Yanga.
Ile mechi imewakatishia tamaa.
Ya, ilitusikitisha, haikutukatisha tamaa, ndio maana tuko hapa mpaka sasa hivi. Lakini hatukutarajia yale matokeo. Japokuwa mchezo wa mpira una matokeo katili mno. Ndio yale sasa, ukisikia matokeo katili ndio yale.
Mliumia sana.
Sana. Huo ndio ukweli.
Licha ya mengi kuzungumzwa kwamba bwana Dodoma Jiji na Yanga wanapocheza mechi inakuwa rahisi kwa Yanga, lakini siku ile ilikuwa tofauti kabisa.
Hapana, mechi sio rahisi, huwa tunawazidi tu uwezo. Sasa hatukutarajia kile ambacho kimetokea. Lakini lazima upokee kama mwana michezo, lazima upokee matokeo.
Mechi mmempa Okello, Allan Okello.
Kama unavyojua. Maana ndo anamalizia hapo, akipiga zake tatu tena trick zile, basi anachukua kiatu.
Lakini kuna mwenzake si yupo naye anacheza.
Sawa, sawa. Sisi tunamzungumzia mchezaji wetu.
Kwa kesho pasi zote kwa Allan Okello.
Yes, kabisa kabisa kabisa. Zote wachezaji wataelekeza mashambulizi kwa Okello. Hata mtu akitaka kufunga anamwita Okello njoo, anampa sisi.
Yote kwa yote ili aweze kumpita Faisal Salum.
Ndo maana yake, yes. Kila mtu anatetea timu yake bwana. Kila mtu anatetea timu yake.
Kuna motisha ametoa kwa wachezaji hasa kuelekea kwenye mechi hiyo.
Motisha ni kila mechi, sio hiyo tu. Unajua mpira sasa hivi ni lazima kuwa na motisha kwa kila mechi. Kwa hiyo motisha upo na upo katika kila mechi.
Kiongozi, mmechukulia ni mechi nyepesi, lakini kumbuka hiyo mechi Simba pia nao wanaitamani. Hamna hofu yoyote.
Anakuja kucheza na sisi au
Wanaitamani, bila shaka wanaomba dua na nyinyi mpoteze game hiyo.
Na sawa, na wao wanaomba dua na sisi tunaomba dua.
Dua na sisi tunaomba dua. Kwa hiyo nafikiri wao wacheze na hiyo timu ambayo watacheza nayo kesho, na sisi tucheze na hii JKT.
Kila mtu ashinde mechi yake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga, neno lako kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mechi hiyo.
Wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kesho JKT. Wale ambao hawaja print t-shirt zao za Yanga bingwa 2025-26 wa print leo, kesho wavae.
Zisije zikafichwa hizo, kuna inyumisi.
Hakuna hicho kitu. Yanga sasa hivi haiko hivyo ndugu yangu. Tushasema kwamba Yanga bingwa. Kwa hiyo kesho tunaenda kuhitimisha, tunachukua kombe letu.
Juzi tulimuona tajiri pale mwenye msemo wake.
Ndio, ndo timu yake. Kwa hiyo ana uamuzi wa kuja kuiangalia timu, mwenendo wake na jinsi gani inafanya vizuri.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kesho wajazane hapo Mbweni wa shone.
Yaani kwa wingi kabisa na print t-shirt Yanga bingwa.
Lakini Bakari Malima anatoa tahadhari, bwana msende hivi hivi jembe Ulaya.
Sawa, tahadhari ipo. Ninachokwambia tahadhari ipo, lakini sio kivile. Hatuwezi ku timu kama timu, hatuwezi kesho tukafanya kitu ambacho kitaikosesha ubingwa. Sisi viongozi tuko tayari, wachezaji wako tayari, benchi la ufundi wako tayari kuhitimisha kesho mashindano ya ligi kuu na kuchukua ubingwa wetu.
Mko tayari kwa lolote lile
Yaani tuko tayari.
ili Yanga awe bingwa.
Na yaani kila kitu kiko tayari.
Fadlu Davids bwana yupo Raja Casablanca, walishaachana naye I think ni wiki tatu kama sio mbili zilizopita.
Hayupo. Kocha wa Raja Nabi.
Nasreddine Nabi ndo anafundisha sasa hivi pale Raja Athletic Club. Kwa hiyo Fadlu yupo na taarifa ndo hivyo zimekuwa zikidai huenda msimu ujao tukamwona pale
Kwa wananchi.
kwa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans.
Lakini kwa mujibu wa taarifa Raja walimfukuza kwa sababu anashindwa kupata game kwenye, anashindwa kupata ushindi kwenye game tough, si ndio? Si ndio?
Kapata tu nani mabaya, matokeo mabaya. Tulikuwa na mfululizo matokeo mabaya.
Lakini kwenye zile mechi nzito nzito za
Kwenye rekodi zile mechi ambazo ni tunasema ni very tough. Yani kwenye zile timu kubwa zile wanakimbizana nazo ambao ni FAR Rabat, Wydad,
Timu ambazo walikuwa wanakimbizana nazo kwa sababu wanakimbizana FAR Rabat, Wydad,
Maghreb Fez alikuwa anaongoza. Sasa tunazungumzia hawa ambao ni wazito wazito Faridi.
Maghreb, yes.
FAR Rabat wakina Wydad hao.
Hao wote ni timu ambazo walikuwa wanakimbizana nazo. Kwa sababu unajua tofauti ilikuwa ni alama 2, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 3. Yaani timu zilikuwa zinabadilika hapo utofauti wa alama zao, lakini yeye alipokuwa anakutana na hizo timu zote ambazo wapo nazo kwenye hiyo vita alidondosha alama.
Jana ka draw.
Ni chaguzi sahihi kwa Yanga.
Hai, kocha mzuri. Ni kocha mzuri.
Malima huenda anafahamu kwa sababu Malima kakaa kimya, huenda kuna kitu anakijua.
Kama aliweza.
Malima, hii ya Fadlu ikoje?
Kwani Saidi, Yanga wanahitaji kocha namna gani? Mimi labda nikusikilize wewe Saidi. Labda na wewe pia mawazo yako Saidi. Samahani kidogo nimekuingilia kazi yako.
Anaendana na falsafa zao. Sasa anaendana na falsafa yao. Nyinyi sio kwani ile ilomwachisha nani kwa nini?
Ani
Ilomwachisha nani yule? Huyu nani?
Pedro.
Pedro. So alizungumza kwamba yaani alikuwa haendani na naye, si ndio?
Style of play.
Na staili. Kwa kocha ambao anamtaka ni yule ambao anaendana na staili yao.
Kwa mfano akija Fadlu maana yake atakuwa anatosha.
Ujue Saidi, hapa ndio linapokuja swala sasa la mkurugenzi wa ufundi kuangalia, maana bahati nzuri Mwalimu Fadlu amesha hudumu hapa Tanzania, anajulikana, na kwa sasa hivi timu ina Morin ya
Okay. Mwali.
Na yeye alishahudumu hapa Tanzania.
nadhani alishahudumu hapa. Sasa hapo ndio watu natakiwa sasa waangalie, je, huyu mwalimu tunaomhitaji ataendana na falsafa ya klabu? Malake isije kawa Morin umesema kwamba anaendana na falsafa ya timu, alafu ukamletea tena mwalimu mwingine ambaye haendani na falsafa ya timu. Sasa pale unaweza ukajikuta unachanganya madawa pale. Ila sasa kama wameona Fadlu anaendana na falsafa ya timu, is okay. Hapo ndo na swala la sasa la mkurugenzi wa ufundi kutuletea mtu ambaye wanaona anaendana na tunachokihitaji.
Maana asije Fadlu baadaye, baada ya mechi 2 3 4 5 ikaonekana huyu haendani na falsafa ya klabu.
Ya klabu.
Morin, hebu endelea kuongoza jahazi.
Simkwai. Unaamini Fadlu Davids alifaulu Simba?
Yes, alifaulu kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa nini?
Na alikuta Simba na ameichukua akamaliza ligi kuu nafasi ya pili, akaipeleka Simba shirikisho finali. Na
Kwenye namna ya kucheza.
yes, kwa sababu usimpime Fadlu kwenye mechi dhidi ya mtani alizofungwa zote. Angalia game alivyokuwa anacheza dhidi ya wapinzani wote kwenye ligi na hata timu yake namna ilivyokuwa inaenda taratibu taratibu, na alikuwa na msimu wake wa kwanza. Alihitaji kuitengeneza. Hakuna mwalimu yoyote duniani ambaye timu yake ilikuwa hatari ndani ya msimu mmoja tu ikawa hiyo timu ni tishio. Lazima anahitaji muda wa misimu isiyopungua 2 mpaka 3. Ukitaka timu, kama timu ipo kwenye ujenzi, ukitaka timu mwalimu tu aje iwe hatari, basi hao ni Madrid, Ali, ambao wao hawana muda wa kupoteza, na mwalimu ataletewa wachezaji bora, sio ataletewa kila aina ya mchezaji, kwa kazi ni kwake yeye kwenye kufundisha.
Yanga msimu ujao wana possibility ya kutengeneza kikosi
Yes, kabisa. Unaona kabisa kuna lishafu inatakiwa kubwa kabisa kabisa.
kubwa. Kwa hiyo kama kuna reshuffle kubwa tunakubaliana kwamba wanahitaji mwalimu wa project.
Kwa project, yes. Fadlu anaweza hiyo project. Amehudumu kwenye nafasi hizo toka akiwa Maritzburg mpaka anakuja Orlando, anakuja Raja akiwa ni msaidizi, lakini tayari mwalimu, hata ukimuona Simba ni mwalimu wa project.
Raja pia.
Issue ni kwamba kaenda Raja ndo kama hivyo. Raja nao sio watu wa kusubiri. Lakini huwezi kuacha ofa namna ile. Mwalimu yoyote huwezi kuacha ile ofa. Utaenda kufanya kazi yako hivyo. Kwa hiyo ni issue. Raja wao wanahitaji kurudi michuano ya kimataifa. Wana misimu miwili hawapo kwenye michuano ya kimataifa. Unaelewa? Sasa hao ni Raja ambaye bingwa mara tatu wa klabu bingwa barani Afrika. Financial muscles wako vizuri. Sawa Faridi, si unanielewa Faridi?
Kuelewa.
Yes, kwa hiyo achana na timu kama Raja. Raja huwezi kufanisha na Yanga. Raja ashafikia level, Yanga anaota kufika level za Raja. Si unanielewa Faridi? Kwa hiyo kwa level za Yanga ni mwalimu ambaye mfano anakuja klabu ina backup, inampatia kile ambacho mwalimu anakihitaji, anaweza kuwafikisha eneo zuri. Kumbuka msimu uliopita Yanga kimataifa ilikuwa changamoto. Msimu of course unani kwenye ule msimu ulioisha klabu bingwa ameshinda mechi mbili. Ameshinda game dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya FAR Rabat yenyewe ulikuwa unaiona kabisa very tough nyumbani. Zilizosalia zote hajapata matokeo. Kwa hiyo wanahitaji kupata mwalimu ambaye atawavusha hapo. Ana misimu miwili hawajavuka robo finali kwenye plani zao.
Kwa Fadlu anafaa.
Sasa Fadlu, sasa kama unampata Fadlu, mimi kwanza nilisuggest Morin. Lakini kama unampata Fadlu na Morin unaona kwamba hatoshi, basi ni vyema kwenda na Fadlu kwa sababu ni kocha ambaye tayari mzoefu Afrika, amehudumu kwenye ligi yetu, amecheza fainali kombe la shirikisho, kwa hiyo tayari anajua nini kinatakiwa kama anampata huyu.
Na yeye mwenyewe Faridi kasema yuko willing, si ndio uko nani?
Yeah, taarifa zimekuwa zikisema
Ameridhishwa na project ya Yanga.
ameridhishwa. Sasa mengine ni kwenye personal agreement. Lakini kwa approach iliyoenda anaonekana kuridhishwa nayo. Sasa kwenye agreement zao binafsi, kwa maana condition za club kwa mwalimu na condition za mwalimu kwa club. Hapo ndo.
Kwani hajui kama hizi timu zinafanana?
Hapana, yeye kazi yake ni kufundisha.
Mwalimu, mbona unacheka?
Yaani hiyo yeye ni kazi yake kufundisha.
Lakini sasa nafahamu kwamba hizi timu zinafanana.
Of course, alitoka Simba akiwa amepatiwa, tulikuwa tunaamini amepatiwa karibu kila kitu ambacho alikihitaji. Mwalimu alikataa hadi wachezaji, akaletewa ambao alikuwa anawataka.
Anawataka
Sasa lakini ilikuja ofa ya Raja Casablanca.
akina Mligo.
Raja Athletic huwezi kuwafananisha na Simba.
Yes, kidogo.
Sasa ofa ilikuwa ni kubwa.
Hivi yule yeye aliwahi ama ilikuwa yani kwamba kulikuwa na mpango wa kumwacha bila simu?
Ofa ilikuja.
Simba alikuwa na mpango wa kumwacha.
Hapana, ameondoka mwanzo wa msimu, timu imecheza mechi mbili si moja.
Lakini mtu unamwachaje katika aina ya team pre-season, msimu unaanza iko nayo.
Kwa ofa ilikuja ni kubwa. Yeye mwalimu kazi yake ni kufundisha. Na ameenda kwenye ofa kubwa, ameenda kufundisha. Yaani tena ameenda kwenye timu ambayo ina pressure kuliko Simba. Kwa maana ya uhitaji huo wa level kubwa ya nini? Kwa sababu Simba msimu huu labda wangemdai nusu finali ya CAF Champions League. Lakini Raja kucheza nusu finali kwa sio story.
Sio issue.
Tayari wana hayo makombe ndani. Kwa alienda kwenye timu ambayo ina uhitaji mkubwa. Kwa hiyo yeye kurudi Dar es Salaam Young Africans, kama itatokea karudi, atakuwa ametoka sehemu ambayo uhitaji ni mkubwa kwa sababu hawezi kupewa malengo kama ambayo anapewa Raja. Yaani huko atakuwa amekuja kupewa malengo madogo. Kwa mfano, Yanga wana misimu miwili wanaishia hatua ya makundi kwa michuano ya CAF. Anaweza akapewa tu afike robo finali, kwa maana avuke hatua ya makundi aweze kwenda hatua inayofuata. So kwangu mimi naamini kwa kocha Fadlu kama atarudi itakuwa ni sahihi. Kitu ambacho nawaza ni mwalimu wa project. Lakini taarifa nyingi ambazo Yanga wanahusishwa za wachezaji bado hawajatambulishwa.
Ni kina Aziz Ki hao.
Nikiangalia nini yao sio wachezaji wa project. Kwa nini nasema sio wachezaji wa project? Mara nyingi tunaposema mwalimu wa project, hata aina wachezaji ambao unampatia pia ukichukua average nini ule wastani wa umri sasa uwe ni wa wachezaji ambao iko kikosi unaweza kukitumia hata kwa misimu miwili mitatu. Sasa ndio tunazungumza msimu uliopita kwenye kikosi cha Simba wachezaji wakubwa think walikuwa ni wanne ambao wanavuka miaka 26 27. Fabrice, Shomari, Mzamiru. Yes, nadhani ni kwa haraka haraka walikuwa ni hao. Wengine wote walikuwa ni below hapo. Kwa hiyo hao walikuwa ni wachezaji ambao wanakuonyesha kwamba, kwa sababu kwenye mpira wanasema umri wa miaka 25, 26, 28 mpaka 30 ndio umri wa kucheza. Hao wanne hao walikuwa wameshavuka. Kwa hiyo wengi wao bado walikuwa wapo kwenye umri wa project. Sasa kama ataletewa wachezaji sahihi ambao kwa ajili ya project sasa ya kutengeneza kikosi cha ili waendelee kutawala tena huko mbele hiyo miaka mitano mbele kama ama minne kama walivyofanya kwa sasa hivi. Nadhani pia wanabidi wakubaliane na hiyo. Na pia inaweza kuwa ni nafasi kwa wachezaji kama kina Ninju, kina Casemiro wao kupata nafasi, kwa sababu ni mwalimu ambaye kwenye kikosi chake hana starting 11.
Wanategemea anafanyika kwa hizi Simba na Yanga.
Alifanya Simba. Mohamed Hussein alikuwa ni nahodha. Panga panguo kwenye kila kocha anayekuja. Lakini alipokuja kocha Fadlu kuna mechi alikuwa anakaa bench.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.